أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na kitabu chetu Sharh Sunna, tukiondokea katika maudhui ya 70, kipengele qauluhu walikitabihi adinu nasiha adinu nasiha adinu nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmatil muslimin wa ammatihim. Katika kusherehesha hadithi hii tuliona vipi nasaha kwa Allah tabaraka wa taala na kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaingia nasaha kwa upande wa kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upande wa Allah ni sisi waumini kushikamana na misingi sahihi, itikadi, tauhidi ya kweli katika kuyatekeleza tulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si tu umefanya kheri, msingi wake ni upi? Lazima uweke sawa msingi wako, nao ni mafungamano sahihi baina ya moyo wako na Mola wako mtukufu aliyekuumba. Ikhlas, kutokuwa na shirki unachokifanya na ufanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kumfuata na kufanya kile ambacho amekuelekeza na kutoitanguliza kauli yoyote awaye dhidi ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio maana lillahi wa lirasulihi. Qauluhu wal kitabihi, kitabullahi azza wa jalla au subhanahu wa ta'ala, kitabu chake Allah tabaraka wa taala huwa alquran, naye ni Qurani tukufu. Bi an tu'mina, kwamba wewe uamini, bi annahu kalamullahi munazzal, kwamba Qurani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyoteremshwa, hakubuni, hakutunga yeye Mtume Muhammadin sasa, bali yameteremshwa kwake yeye kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Ghairu makhluqin, tunaamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah ambayo si makhluq. La kalama ghairihi, wala si maneno ya mtu asiyekuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yake mwenyewe. Kama yakuluhu ahlu dhalali, kama wanavyosema wale waliopotea. Wa anta taallamahu, na wewe ujifunze maneno hayo. Watuallimahu, na wafundishe watu wengine. Wa anta amala bih, na ufanye kazi, utekeleze matendo yako kwa mujibu wa Qur'an. Wa anta tafaqaha fi maanihi, na wewe ukisha kwamba unajifunza na kufahamu fahamu ya ndani katika maana za hiyo Qur'ani. Wa anta tadabbarahu, na uzingatie. Hadhihi nasihatun likitabillahi subhanahu wa ta'ala, hizi ni nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Taalluman wa ta'liman, Kwa kujifunza na kufundisha, wa fahaman wa fiqhan, kufahamu kile kilichokuwa ndani yake, maana zake, lakini pia kufahamu utaratibu na sheria ilikuwa ndani ya Qur'ani ambayo inakuongoza wewe, wa amalan bihi, na kuifanya kazi ya Qur'ani tukufu. Wakadhalika min nasihati likitabillah, pia miongoni mwa nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, al-iktharu min tilawatihi, ni kukisoma sana. Al-iktharu min tilawatihi, ni Muislamu kukithirisha kukisoma sana kitabu hichi. Wa adamul ghaflati anhu, na kutoghafilika na Qur'ani tukufu. Katika paragrafu hii nukta mbili muhimu, naomba nichukue sekunde kadhaa kuzieleza nukta hii. Ndugu zangu watukufu, ameingiza ibara hapa ndani ya maelezo haya kwamba nasaha kwa ajili ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala ambaye ni Qur'ani, uamini kwamba haya ni maneno yake Allah, si ya mwingine, yameteremshwa na kiumbe aliyeaminiwa na Allah, muta'in thumma amin, na ni Jibril alayhi salatu wasalam, kamletea Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe yote aliyethubutu kuingilia kati kwa maneno haya akaingiza yake, hakuna. Yalivyoteremshwa kwa ulinzi madhubuti na ukali sana, hakuna aliyeweza kuthubutu. Jibril moja kwa moja kamfikishia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ghairu makhluqin, na Qur'ani si kiumbe. Qur'ani si kiumbe. Hii nukta ya mwanzo ambayo nimesema kidogo katika ibara hii, kuna nukta mbili tuzikalie sekunde kadhaa, ikiwemo hii Qur'ani si makhluq. Ni vyema tukatanabaishana hapa kwa sababu pameleta mzozo na ugomvi na ikhtilafu kubwa katika umma wa Kiislamu. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika imamu ambao walikuwa ni muhanga wa hili, kupata idhilali kubwa na mateso makubwa kwa kushikilia msimamo wake kwamba Qur'ani si makhluq. Baada ya kuingia hizi fikra za Kiyunani, Kigiriki, falsafa hizi, mambo mengi sana katika Uislamu Waislamu wamekuwa nayo kiasi ambacho wakati mwingine mtu anaweza akayavaa bila kuangalia kwa makini nini ambacho kimekusudiwa ndani yake. Sasa mmoja katika maana ambayo wanaitumia kwamba ukisema Qur'ani makhluqu, manake ni kiumbe. Kiumbe yote ana sifa kukosea, si ndivyo? Kwa hiyo ukiingia huko unaipa nafasi kwamba Qur'an nayo ina sifa kukosea. Kwa hiyo kuna makosa, usiamini kila kitu. Subhanallah, kalla wa hasha. Mlango ni hatari. Kwa hiyo wako baadhi ya Waislamu na itikadi zao wanaamini kwamba Qur'ani ni makhluq. Nini wanaamini? Hawaamini makhluq kama wanavyoamini hao wana falsafa walivyokusudia, lakini sasa ndio shubha inaingia huko. Wao wanachoamini kwamba hii Qur'an ni hizi herufi zimeumbwa, ameziumba Allah, lugha hii Allah kaiumba. Sasa wanazuoni hasa Ahlus Sunna wal Jamaa anaambia bwana, sisi hatutaamaki na hizi hurufu, sisi tunataamaki na maana ilikuwa ndani ya Qur'ani. Tumeletewa kwa lugha ya Kiarabu tufahamu, lakini Qur'ani kwa dhati yale maelezo, ufahamu ule uliokuwa ndani ya maneno hayo, hii si makhluku, ni kalamu Allah dhatihi, ni sifa zake mwenye Allah tabaraka wa taala ambazo hazisifiki kwa maana ya kiumbe. Kwa hiyo Imam Ahmad ibn Hanbali kakataa si makhluq kwa shubha ya makafiri ambao ukiwakubali kwamba ni makhluq, na maana watasema kwamba Qur'ani ina makosa, sio kila kitu kifate. Hiyo ni tatizo. Kati Qur'ani maneno ya Allah, hamna udanganyifu, ni maneno ya Allah kwa dhati. Na ukisema kwamba hizi ni herufi, herufi mbali, herufi hizi ikitumika katika njia nyingine, Basi, lakini ikija katika utaratibu ule ambao Allah ameteremsha vile vile unavyoiona, kwa sababu Qur'ani lafdhi yake, utaratibu wake ulivyo, ndivyo vile vile ambavyo Allah ameteremsha vile vile, hakuna kubadilisha kitu. Kwa hiyo ukiingiza kitu kingine ambacho sicho katika itikadi ambayo haikuonekana kwa maswahaba wala kwa mtu mwenyewe, basi utaingia unaingia makosani. Tubakie pale pale kwamba hii maneno ya Allah dhati yake si makhluk. Ni mjadala mrefu ambao upo hapa, sitaki kuingia, nataka tu kutanabaisha kwamba kilichokuwepo ni zile fikra zilivyoingia zimepelekea sasa watu wamekuwa na mzozano katika kusema Qur'ani makhluk si makhluk. Sote tunakubaliana herufi hizi kama ilivyokuwa herufi za Kilatini na zingine zote zile, hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo tayari vipo katika maumbile, ni lugha ambazo Allah ameitengeneza, ameiumba. Lakini tunazungumza Qur'ani yenyewe ambayo haibadilishiki kwa hivyo ilivyo. Ukichukua maneno hayo ukaandika katika sehemu nyingine kama hivi unavyoona alivyoandika tofauti, lakini Qur'ani yenyewe vile ilivyo ambapo haibadilishiki na haitokuwa Qur'ani kama haikusomwa kwa utaratibu ule ule ambao imeteremshwa bila kubadilisha shakili wala maana. Vile vile hata kama neno lile na maana zaidi nyingine lipo pale, litakaa neno lile lile, kwa sababu ndivyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa usibadilishe. Kwa hiyo msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Qur'ani si makhluq. Ama wengine wana itikadi hiyo ambayo inaleta shubuhati nyingi sana na kuwapa nafasi wale wasio Waislamu kuona kwamba hapa kuna tatizo. Nukta hii muhimu sana Waislamu kuifahamu. Usije ukayumbishwa kwa kitu ambacho ni simple kabisa kuweza kuelewa. Lakini pia tumeambiwa moja katika vitu muhimu sana ambao nasaha kwa kitabu hichi kwamba tukithirishe sana kusoma Qur'ani, kwa sababu maneno ya Allah. Ina maana ukitaka kuwa karibu na Allah maana yake nini? Soma Qur'ani. Ukitaka wewe umsemeshe Allah tabaraka wa taala, ingia ndani ya sala. Ukitaka wewe Allah akusemeshe wewe, kamata maneno yake asome Qur'ani. Kwa hiyo kithirisha sana wingi wa kusoma Qur'ani. Sisi tumekuwa wazito wagumu kweli kweli kuelekea kusoma Qur'ani.